Ni kusalimu rafiki yangu. Baada ya utafiti nikagundua mazingira yetu ndio yamekuwa ni kipimo kikubwa cha imani yetu na maisha yetu. Mazingira tunayoyaishi yanaweza yasiwe ya kufurahisha, lakini hatutakiwi kujitenga na imani kwa sababu ya mazingira. Maisha ya watu wengi leo wamezunguka makanisa na makanisa, lakini hawajui kuwa Mungu ni mmoja katika wote. Lakini wengine pia wamezunguka makanisa na makanisa wakibatizwa, hawajui kuwa ubatizo mmoja tunampokea Roho Mtakatifu. Maisha ya mwanadamu asiyejua kwamba anapookoka kwa kweli amefungua vita na shetani, huyo mtu ataishi maisha ya mashaka. Unapookoka jua umetangaza vita na shetani, na ule wokovu wa kweli utaruhusu shetani ajaribu imani yako ili Mungu apime kwamba una upendo kwa kiasi gani. Kuna wengine walipookoka, mabaya yanapotokea wanakimbilia kwa waganga. Sasa utajiuliza imani yako iko wapi na mwisho wa maisha yako ni nini? Kwa sababu maisha yoyote bila Mungu, maisha yoyote bila kubadilika na kumtukuza Mungu ni maisha ya mwanadamu asiye na future yoyote. Ili mtu awe na uhakika wa maisha na baraka, ni lazima ajaribiwe imani yake. Hakuna mashindano duniani yasiyohitaji mpinzani, na hakuna mashindano au mafanikio kiroho pia yasiyomhitaji mpinzani. Maisha kama ya kiroho yasingekuwa na shetani, ina maana usingekuwepo umuhimu wa kumtafuta Mungu, na Mungu hata tusingemtafuta. Lakini kwa sababu ya uwepo wa adui wanaoharibu, tunaongeza kasi ya kumkaribia Mungu ili tuweze kushinda. Kumbuka, shetani hawezi akamwokoa shetani. Shetani anayechinja, kuiba na kuharibu, unapomwendea ukitaka msaada, ndipo atakufunga zaidi. Kuna watu walikuwa na kifungo kimoja labda cha uchumi, lakini walipoenda kwa shetani wakafungwa mafanikio, wakafungwa afya na wakafungwa muda mwingine mahusiano. Sasa kwa kila hatua na mguu unaopeleka kwenye ufalme wa shetani au kwa nabii wa uongo, jua moja kwa moja umefungulia malango mengi ya laana, mikosi, kutoshinda, kukataliwa, kuumizwa, kuharibiwa, na mwisho wa mwisho utaangamia. Mamilioni ya watu wamezunguka makanisa na makanisa, mamilioni ya watu wamebatizwa mabatizo mengi, mamilioni ya watu leo hawajawahi kutulia sehemu moja kwa sababu wanamtafuta Kristo. Lakini Kristo yuko ndani yako. Yesu Kristo yupo kwa jirani yako. Yesu Kristo yupo kwenye kuacha dhambi. Yesu Kristo yupo katika kuwasaidia wahitaji. Yesu Kristo yupo katika kubadilisha fikra zako na kuacha kuwaza maovu. Mamilioni ya watu wasiomjua Mungu ni nani wanahisi yuko mbali, na hata wakiwa kwenye kuomba wananyosha mikono juu na kuangalia juu akihisi atashuka kutoka juu, lakini Mungu yuko ndani yako. Soma kitabu cha Yohana wa kwanza 4:4. Maandiko yanasema aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye duniani. Soma Warumi 18:18-11, utagundua Roho Mtakatifu yuko ndani yako, lakini pia ufalme wa Mungu uko ndani yako. Soma kile kitabu cha Luka 17 mstari wa 20 mpaka 22. Maisha ya mwanadamu asiyejua ukweli ni mwanadamu ambaye hawezi akapata matokeo. Maisha ya mwanadamu asiyejua nini cha kufanya katika Ukristo, maisha ya mwanadamu ambaye anahisi Ukristo ni kwenda tu kanisani na kuomba tu. Maisha ya Ukristo na wokovu ni zaidi ya hilo. Ni pamoja na kushinda majaribu, ni pamoja na kuwasaidia wahitaji, ni pamoja na kuacha dhambi, ni pamoja na kujua kwamba mimi najaribiwa leo ili imani yangu ipimwe, iwekwe kwenye niweze kuonekana, je, nampenda Mungu? Kuna watu wengi wanampenda Mungu kwa kinywa kwamba nampenda Mungu, lakini matendo yake yako mbali na Mungu. Yesu akasema kwenye kitabu cha Isaya 58, Watu hawa ni watu wanaopenda sana kuzijua njia zangu, wanafunga kutafuta uso wangu, lakini hawajui njia wala hawafanyi yale yanayotakiwa. Kwa hiyo ili uweze kufika, ili uweze kupata matokeo, ili uweze kuwa ni mtu wa baraka kwa kizazi hichi, ni lazima uwe tayari kujua kwamba ninapotembea katika njia inayompendeza Mungu ndipo nitakaposhinda vita itakayokuja. Kumbuka, wokovu na vita ya kiroho ni vitu ambavyo havitenganishwi. Maisha yako, shetani atakushambulia, shetani atakuletea vikwazo. Yote ni kwa ajili ya kukupima imani ili uweze kupewa thawabu na Mungu. Unapofanya kile Mungu anachotaka ndipo utapata thawabu kutoka kwa Mungu. Lakini usipofanya kile Mungu anataka, sahau, ina maana umejitesa bure. Wana wa Israeli walipopata majaribu jangwani, wale walioasi Mungu walipata majanga juu ya majanga. Wengi waliumizwa jangwani, lakini pia na kifo juu. Na wewe usipokuwa unatembea katika misingi ya kumpendeza Mungu na kuwa tayari kulifata neno lake na kulifanya, ina maana utajaribiwa na shetani, lakini mwisho wa mwisho unaweza kuiteketeza nafsi yako na kwenda jehanamu. Kaa tafakari maisha yako. Ni lini utaanza kutembea katika upendo wa Kristo? Ni lini utaacha uongo uanze kusema kweli? Ni lini utaacha uzinzi uanze kutembea katika utakatifu? Ni lini utaacha machungu na kutosamehe uanze kusamehe na kuwaombea maadui zako? Ni lini utakapoanza kuwasaidia wahitaji ili Mungu aweze kukuzidisha? Ni lini utaanza kutoa ili uweze kupokea? Leo umelia kwa sababu ya umaskini. Leo unalia kwa sababu umefilisika. Leo unalia kwa sababu mambo yako hayako sawa. Lakini kabla ya hayo mambo kutokuwa sawa, ni nafsi ngapi ambalo ulizisaidia? Ni watu wangapi ambao uliwashika mkono? Ni mara ngapi umesamehe na kuacha uchungu? Ni mara ngapi umesamehe na kuachilia? Kumbuka kile unachokifanya mavuno yake ni hapa duniani, kisha uzima wa milele au jehanamu ya moto. Kumbuka, ukitenda mema utavuna mema, ukipanda uharibifu, ukipanda mabaya utavuna uharibifu. Kaa tafakari, chukua hatua. Nawapenda. In Jesus mighty name. Thank you.